Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Karibu tena katika mwendelezo wa makala yetu,
And welcome again to the continuation of our program,
Siri Usiyoifahamu
The unknown secret
ya Safari za Disemba za Wachaga,
behind the journey of the Chaga people every December,
mafanikio na mali zinazopatikana mlimani.
the wealth and power from the northern mountains.
Hii ni episodi yetu ya pili.
This is our second episode,
Aliyekuandalia makala hii
and the one who prepared this documentary
ni mimi ndugu yako na rafiki yako Mchungaji Daniel Kitua.
is me, your brethren, and Pastor Daniel Anthony Kitua.
Nikiwa mbele ya kamera
And before you,
pamoja na mtafsiri wangu Frank Maganga.
and my interpreter, Frank Maganga.
Tunaendelea na sehemu ya pili.
And we continue with the second part.
Matambiko kama mfumo wa mafanikio ya kiuchumi kwa Wachaga.
The rituals as part of success of the Chaga people.
Wanaporejea nyumbani Christmas
When they return on Christmas, it's more than celebration.
ni zaidi ya sikukuu. Ni hija ya mtaji.
It's the capital of returns.
Tunapotazama kwa kina
And once we look into
kitendo cha Wachaga kurejea nyumbani kila mwishoni mwa mwaka
about their returning home every year,
hakitakiwi kutazamwa kama sherehe za kidini pekee,
it should not just be looked like a religious celebration,
bali kama ibada ya mkakati ya kuunganisha familia na kurejesha mtaji.
but connecting back the families and the strategies of repetition of the capital.
Hii ni hatua muhimu sana ya kurejesha mtaji,
So this is an important step in capital repatriation,
ambapo utajiri uliovunwa mijini
where the health that is harvested in the city
au nje ya nchi unarudishwa kwenye kitovu cha asili, Kihamba.
and abroad is returned to the ancestral hub, the Kihamba.
Athari yake katika mafanikio ni kubwa sana.
Its impact on the success is significant.
Kipindi hiki kinatumika kama jukwaa la kuimarisha mtandao wa kibiashara,
This period serves as the platform for strengthening business networks,
kuthamini fursa mpya ya uwekezaji na kupeana miongozo ya soko.
evaluating new investment opportunity, and sharing market guides.
Hapa ndipo dhana ya kusaidiana kundi kwa kundi inapotekelezwa,
This is where the concept of group supporting group is implemented,
ambapo waliofanikiwa huwainua wengine kwa kutoa dhamana, ajira ama ushirika wa kibiashara.
where the successful uplifts others by providing guarantees, job and business collaborations.
Lakini kipindi hiki ni kipindi cha kurejesha heshima kwa wazee.
And if it's the time to restore back the elders' respect,
Ni kipindi cha kupokea hekima na baraka na uhawilishaji.
and the time to transfer wisdom and authority, legal transfer,
Heshima ya kipekee wanayopewa wazee katika jamii za Wachaga Kaskazini ni mfumo rasmi wa uhawilishaji wa hekima, maadili na baraka za kiagano.
and the respect of the elders, this is made where the culture is not just a society courtesy, but a formal system of legacy transfer.
Katika kabila la Wachaga, wazee wanachukuliwa kama maktaba hai ya mikakati ya kihistoria
The elders are viewed like living libraries, preserving wisdom, ethics,
kwa ajili ya mafanikio ya ukoo.
and as a story of secrets for prosperity.
Kupitia mahusiano haya,
And using this relationship,
vijana wanapata kitu ambacho shule hazifundishi.
the youth get things which are not even taught in schools.
Wanapata miongozo ya siri ya biashara na nidhamu ya kikatili ya kimaisha.
They receive all the secret of business guidelines and hard life discipline.
Athari ya jambo hili ni kubwa kwa kijana.
And the effect of this to the youth,
Hawezi kupotea njia. Anapata mtaji wa awali wa urithi,
they won't lose time or waste their time from zero. They get starting capital, the seed capital.
na anapata dhamana ya jina la ukoo inayomfungulia milango ambayo ingechukua miaka mingi kuifungua yeye peke yake.
Whether it's from the inherited assets or a clan name guarantees, which give them a protection and solid in the competitive world.
Kipindi hiki pia ni kipindi maalum cha utambulisho wa Kihamba.
And this is also where this thing is now coming up again.
Hii ni umiliki wa ardhi ya asili. Kihamba unatafsiriwa kama kitovu cha usalama wa nanga ya kisaikolojia.
It's like an owning a piece of ancestral land, commonly termed like Kihamba, secretly by the psychological anchor that is vital in entrepreneurship.
Katika saikolojia ya uwekezaji, mtu anayejua ana pa kuanzia
And in the psychology of success, a person who knows where to the starting point,
ana ujasiri mkubwa wa kuchukua riski.
they have a great deal of confidence to take risk.
Kihamba kinampa Mchaga amani ya ndani.
The Kihamba gives the Chaga inner peace.
Anajua kuwa hata akifilisika mjini, biashara yake ikiyumba duniani, ana miliki ya kudumu nyumbani inayoweza kumlisha na kumstiri.
They know that no matter the storm of the economy, they have a starting place where will be beggars.
Athari ya nanga hii ya Kihampa
And the impact of this anchor
inachochea uthubutu mkubwa kwa Mchaga katika kufanya maamuzi magumu ya kibiashara,
is to inspire great boldness and making tough business decisions.
kwani hofu ya kuwa ombaomba nyumbani
As the fear of being a beggar at home
inamlazimisha kufuta uwepo wa kufanya kazi kwa uzembe
is eliminated by the presence of an ancestral land, and that identifies them.
na inamfanya aogope kukaa nyumbani kuwa mlinzi.
And as elect them as legitimate owners.
Kwa hiyo
So
ni muhimu sana kufahamu jambo hilo.
it's very important to know that.
Miongoni mwa mambo yanayosababisha Wachaga wafanye kazi kwa bidii bila uvivu, bila anasa,
And another thing that makes the Chaga people not to work and enjoy in luxury
ni yale mashaka ya kurudi nyumbani,
is that fear of returning home,
ni ile hali ya kudharauliwa na wenzake,
is that fear of being despised by their fellows,
ni ile hali ya kushushwa daraja na kuonekana ni kitu kisichofaa kama takataka.
is that to be put down and look like trash.
Hiyo ndio inayosababisha popote alipo apambane kufa na kupona, hata kwa njia zisizo halali kupata pesa.
That makes them to strive and work hard in legal ways, not to mess around in town.
Kwa hiyo matambiko kama mfumo wa uzalishaji mali kwa Wachaga.
So rituals as something to produce.
Kwa hiyo wanakwenda kule ni pamoja na kufanya matambiko
So they go there to do their own traditional rituals, the clan rituals.
ya ukoo, lakini athari yake ni kwa ajili ya mafanikio pekee.
But their effect is just for success.
Watu wengi wanakwenda huko ili kuhakikisha wanaunganishwa katika mfumo wa kiukoo,
And most of people go there to be connected in their clanhood,
ili ule mfumo uweze kuwapa yale ambayo ni ya ukoo yaliyorithishwa kwa karne nyingi.
for that thing to be kept inherited time and generation to generation.
Lakini ni wakati wa kurejesha mafanikio kwao
But it's the time to restore back their success
na kwenda kuwaambukiza wengine ujasiri wa kuthubutu na kufanikiwa.
and to pass all this success unto other generations.
Ni kipindi cha kuwanyanyua walioshindwa.
It's the time to uplift the weak,
Ni kipindi cha kuwapa nafasi ya wengine kujua kwamba wanaweza kufanikiwa.
and it's a time to cheer up others, to make them to feel like they're growing up.
Hichi ni kipindi cha muhimu sana kwa Wachaga katika maisha yao.
And it's very important part of the Chaga people in their lives.
Pamoja na kwamba hufanyika matambiko mengi,
And no matter how they do a lot of rituals,
na Wachaga hawaoni shida kuunganisha mambo ya kiimani na matambiko yao,
and they don't feel bad to connect their faith towards their rituals,
ni kwa sababu maeneo ya milima ambayo walikuwa wanaishi
it's because where they dwell in the mountains, before these not standard religions,
kabla ya dini kuwepo, walikuwa wanayafananisha ndiko mahali Mungu alipo.
and they used to believe those are where God dwells.
Ndio maana Wachaga mlima Kilimanjaro wanauita Kilimanjaro, Kilimanjaro,
That's why the Chaga people call the Kilimanjaro Kilimakialo.
yani mlima wa Mungu.
That's the mountain of God.
Hii ni kitu cha maana sana
This is very, very important aspect
ambacho kimetengeneza DNA ya watu hawa kuendelea kuamini mambo ya matambiko.
that has connected them with the divine DNA towards these traditions.
Hata kama atakuwa Mkristo,
No matter how they become Christians,
nidhamu ile ile waliokuwa wanaitumia ili wasaidie kuishi katika hali ngumu ya milimani
the same formula they use in hardship in the mountains,
inawaunganisha tena na nidhamu ile ile wanapomwamini Mungu.
it builds connection when they believe in God.
Watu wote ambao wana imani za miungu bandia
And all those who believe in these gods,
wana nidhamu ya hali ya juu sana
they are having high discipline in faith
kwa wale ambao ni makuhani wa familia zao.
to those who are the saints of their families, or the
Wanawaona kwamba wana uwezo wa kutamka chochote na kikawa.
They see their leaders as they can say anything and happen.
Ndio maana Mchaga yoyote ana heshima kubwa sana na kiongozi wake wa dini,
That's why any Chaga person, they have all due respect to their leaders.
hata kama ana makorokoro mengi ya kimaisha,
Even if they have ups and downs,
wanakuwaga ni watu wa nyenyekevu na watiifu kwa wachungaji wao,
they are too humble and obedient to their leaders.
na wamefundishwa nguvu ya kutoa,
And they're taught the power of offering.
kwa sababu hali ya kupanda milima na kushuka
Because going up and down in the mountains,
imewafundisha kufanya mambo kwa ushirika,
it has taught them to do something as a community.
kwa sababu ukiwa peke yako unaweza kuanguka,
Because if you're alone, you might fail down.
lakini ukiwa na wenzako wanaweza kukushika.
But as a group, they might hold your hand.
Kwa hiyo hii inawapa nguvu ya kuweza kusaidia sana mambo ya kanisa
So this makes them to keep helping things of the church
na kuwafanya wawe ni watu muhimu sana katika imani walizoziamini.
and to make them to be very important upon their faith they believe into.
Anaweza kuwa ana imani kubwa sana huku mjini,
They might have very high faith here in town,
lakini akifika kijijini ni mshika matambiko makubwa sana,
but if they return home, they hold on back on their rituals and they don't see it as a problem
na wao hawaoni shida, kwa sababu ni kitu kimepandikizwa ndani yao.
because it's connected innerly with them.
Na ndio maana Wachaga wengi wameshikwa na roho za kifamilia,
And that's why the Chaga people have been held by these spirits of families,
kwa sababu kila wanapokwenda wanaungamanishwa na hayo mambo.
because everywhere they go, they are interconnected with all these rituals.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia na kujua haya.
So it's very important to put into consideration and to know this.
Kihamba na agano la damu.
And all this Kihamba and the bloodly connection.
Sehemu ya kwanza tulijifundisha jinsi kijana wa kaskazini anavyoundwa akili kuwa Spartan wa kiuchumi
The first part, we see how the youth have been created to be economic special,
kwa ajili ya kupambana na dhoruba za ulimwengu.
for them to overcome every things of the world.
Sehemu hii ya pili tunakwenda kupasua siri ya kamba ya siri
And the second part, we look more deeply,
inayomfunga Mchaga na kumlazimisha kufanikiwa kwa gharama yoyote.
that makes him to success on any way.
Je, umewahi kujiuliza kwa nini Mchaga aliyefika kileleni hafurahii ushindi wake peke yake,
Have you ever asked yourself why the success of a Chaga person is not individually been celebrated,
bali anageuka nyuma kwa fujo kumvuta ndugu yake aliye shimoni?
but looking back to their fellow who are in the pit or in darkness?
Huu sio upendo wa kawaida wa kibinadamu,
This is not just an ordinary love of humans.
ni kanuni ya kikatili ya usalama
It's a very solid principle of safety
inayomlazimisha mtu kufanya hivyo.
that makes them to do that way.
Kwenye kiini cha moyo wa kila Mchaga
In the core of every Chaga heart,
kuna neno moja lenye uzito wa zaidi ya tani elfu.
there's something which is too heavy, like tons,
Neno hilo limebeba hatamu ya maisha na kifo,
and that has carried the destiny of life and death, poverty and wealth,
utajiri na umasikini. Neno hilo linaitwa kihamba.
and that is Kihamba.
Kihamba si kipande cha ardhi tu.
You know, Kihamba is not just an inherited land.
Kwa Wachaga ni hati miliki ya kiroho
You know, it's a ownership, spiritual ownership,
na kitovu cha agano la damu.
and a hub for spiritual bloodly sacrifice.
Katika milima ya kaskazini,
In the mountains on the northern,
umaskini wa ndugu mmoja ni tishio kwa kihamba cha ukoo mzima.
the poverty of one individual, it's like a threat to the entire clan.
Ndipo utagundua siri ya kutisha.
Is from there you'll see a sacred secret.
Spartan wa mlimani, Mchaga hamwachi mwenzake kwa sababu
The mountains, the Sparta, they don't leave their fellow in the mountains.
mnyonge mmoja ndani ya ukoo wa Kichaga ni lango la laana na upotevu wa ardhi ya urithi.
One weaker person can cause destruction to the entire clan.
Hebu jiandae kufunuliwa jinsi ya agano hili la udongo na damu linavyolazimisha ushirika wa kibiashara
Now let's see all this connection
kwa kutoa mtaji kwa wadogo zao,
by giving capital to the younger ones,
na kwa nini software ya kihamba inamfanya Mchaga asione raha ya ghorofa lake mjini ikiwa mdogo wake hana hata kibanda.
and how this software that makes this system of not feeling happy while they are rich in town, while their younger ones They strive in poverty.
Katika makala haya tunakwenda kuona jinsi mfumo huu unavyozuia mgeni kuingia katika himaya ya ukoo wa Wachaga.
In this documentary, we'll keep looking on to every visitor who comes in the land of the Chaga people.
Kwa Mchaga, kufanikiwa kwa ndugu yako ndiyo bima pekee ya kulinda kile cha kwako mwenyewe, yaani kihampa.
That means the success of your fellow, it's the anchor for your own prosperity.
Kwa kifupi, bima ya ukoo iko ndani ya kihampa,
Shortly, that the safety of the clan is within that Kihamba.
na hii inafanya kazi kama mfumo wa ulinzi wa mali
And this is working like a system for protection of wealth
kupitia kanuni tatu zifuatazo.
using the following three principles.
Sheria ya miliki isiyohamishika.
The principle of unmoved property.
Kihampa si mali ya mtu binafsi,
You know, it's not just the Kihamba, it's not just some holding of somebody.
ni mali ya ukoo.
It's for the clan.
Hata kama hati miliki ina jina la baba yako,
Even if the title deed is for your family,
sheria isiyoandikwa inasema hauruhusiwi kuiuza kwa mtu wa nje
the unwritten law says you might not sell it to somebody who is from outside
bila idhini ya ukoo mzima.
without the concern of the entire clan.
Sasa hii ni siri.
And this is a secret.
Siri hii inazuia utajiri,
And this keeps the wealth and every property
ardhi na majengo usipotee kwa sababu ya madeni ya mtu mmoja au tamaa ya muda mfupi,
not to be swiped down by the bad, bad things of one person.
na kusababisha mali ya ukoo inabaki kuwa nanga ya familia kwa karne nyingi bila kuhamishika kwa wageni.
And to make the family property to be as an anchor for lasting clanly wealth.
Jambo la pili, haki ya kwanza ya kukomboa.
And the second thing, the first right of putting blacking back.
Ikiwa mwanafamilia amekwama kiuchumi na anataka kuuza sehemu yake ya urithi,
If one family member is going down and wants to sell the property of a family,
ukoo unalazimika kisheria kuinunua mali hiyo.
the family will now find way to buy it.
Siri yake ni nini?
What's the secret?
Spartan aliyefanikiwa,
The Spartan who is successful,
yaani tajiri wa ukoo,
that means the richer in the clan,
anajua kuwa ni lazima ainunue hiyo ardhi au ampe ndugu yake mtaji ili isiuzwe kwa mgeni.
he knows that this should not be sold out to the foreigners, but from the same family people.
Hii inahakikisha kuwa mzunguko wa mali unabaki ndani ya damu moja.
And this makes to have a circulation of wealth within the clan.
Jambo la tatu,
And the third thing,
wavu wa usalama wa kihampa.
the safety net of Kihamba.
Kihampa inatoa bima ya maisha kwa kila mwanachama.
This provides the assurance of your life.
Mtu akifilisika mjini,
If you went to bankruptcy in town, you don't return to be a beggar there in the streets.
harudi kuwa ombaomba mitaani, anarudi kwenye kihamba ambapo ana haki ya kulima na kuishi.
But it makes you to have right to keep doing agriculture in your own land.
Siri hii inawapa vijana ujasiri wa kufanya biashara kubwa
And this makes them to have that guarantee of working highly and investing, of high risk investment.
zenye high risk, wakijua kwamba wanayo bima ya kurudi nyumbani
While they know they have an insurance of returning home,
na hakuna atakayeachwa aanguke kabisa.
and no one will be left to be down completely.
Jambo linalofanya nguvu ya kiuchumi ya ukoo isidhoofike hata kukiwa na mtikisiko wa uchumi kiasi gani.
And this makes it not to tremble even there is economic burdens.
Bima hii inafanya utajiri wa Wachaga uwe kama mto.
This insurance makes the Chaga people to be like a river.
Unaweza ukapungua maji tu wakati wa kiangazi,
The river might decrease its waters in dry season, but that pit never be swiped down.
lakini shimo la kihamba halipotei. Mvua ikinyesha, fursa mpya inakuja.
When the rain comes, new opportunity ahead comes.
Mto unajaa tena na mkondo ule ule wa ukoo unaendelea mbele.
The river is being filled and the clanly river is, the flow is continuing.
Kihampa ni zaidi ya ardhi,
It's more than a land.
ni hati miliki ya kiroho.
It's a spiritual holding.
Katika maeneo mengine ardhi ni bidhaa.
You know, in other area, the land is just like a product.
Unaweza kuuza shamba Morogoro ukanunua gari,
You might sell it here and buy a car somewhere.
lakini Kilimanjaro kihamba ni kiunganishi
But Kilimanjaro, the land there is a connection
kati ya aliyepo, aliyetangulia na anayekuja.
between the who are present and those who have Already gone and those who are coming.
Siri hii huleta nguvu.
This bring a power.
Mchaga anajua kuwa bila kihampa yeye ni mkimbizi wa kiroho.
The Chaga sees like it's a spiritual, somebody who would never have their homes.
Hii inampa Mchaga msukumo wa ajabu wa kutafuta mali mjini ili aje kukipamba kiamba chake.
And these make them to fight in the town area to come back and to do things in their own land.
Nyumba za ghorofa unazoziona mlimani
And all this penthouse you see in town, in the mountain, it's not just for living.
sio za uzushi, sio za kuishi, ni kwa sababu wengi wanaishi mijini,
It's because most of them, they live in town.
bali ni alama ya ushindi na ulinzi wa eneo la ukoo.
But it's the power and that inheritance of the plan of the clan towards success.
Jambo la pili, kihampa ni ulinzi wa ndugu
And the second thing is that ancestral land is for the clan,
na ni sheria ya kilele.
and it's the peak legacy.
Mlimani kwa kawaida ukipanda peke yako utateleza
You will go down if you go in the mountain, you're alone,
na hakuna wa kukushika, lakini mkipanda kwa mnyororo, mmoja akiteleza, wengine wanamvuta kamba.
and no one to catch you up. But if you walk up with the same chain, you uplift one another.
Huu ndio msingi wa kusaidiana wa Wachaga.
And this is the very principle of help one another in the Chaga people.
Swali la kujiuliza, kwa nini wanasaidiana?
And the question to ask ourselves, why do they ask, why do they help themselves?
Sio kwa sababu ya upendo wa hisia tu,
It's not because of love from self-desires,
bali ni kulinda mkakati wa kulinda kilele cha ukoo.
but to protect what is for the clan.
Spartan wa kiuchumi
The economic Spartan,
anajua kuwa ndugu yake akiwa maskini atakuja kuuza sehemu ya kiamba cha ukoo na kuwa mgeni ili apate chakula.
they know if their fellow sells, they will still return home to find something to do for a living.
Ndio sababu inalazimisha hatua za kinga
That's why this makes them to have that connection of protection,
ili kuzuia wageni wasiingilie katika himaya zao.
to avoid the foreigners to dwell in their own possessions.
Kuna sheria ya siri.
And there is a secret law that every successful Chaga person
Kila Mchaga aliyefanikiwa analazimishwa kumwinua mdogo wake
has been forced to uplift their younger ones by anyhow, be it in education or by giving them capital for them to be successful as well,
kwa namna yoyote ile, iwe kwa elimu au kwa kumpa mtaji, ili na yeye afanikiwe na kuanza kumfundisha biashara.
and to teach them business.
Hii kusudi lake kubwa ni ulinzi wa himaya yao
And this makes them as their protection for their own realm and the respect of the family.
na heshima ya ukoo. Jambo la tatu, mzunguko wa mtaji ndani ya familia.
And the third thing, capital circulation within the family.
Sasa hapa ndipo siri ya nguvu ya kaskazini inapozidi jamii nyingine za makabila.
So this is where the power of the northern overlaps everywhere.
Mchaga popote atakapokuwepo, akitafuta fundi,
Wherever you'll see Chaga person, if they find somebody to do workouts, they will find somebody from their own clan
anamtafuta mwanaukoo ama mtu wa nyumbani kwao.
or someone from their own home.
Akihitaji mfanyakazi dukani,
If they need somebody, a shopkeeper,
anatuma salamu mlimani,
they will greet their fellows in their mountains and they will bring one.
aletewe kijana. Hii inatengeneza uchumi uliofungwa.
And this creates the bolded economy.
Fedha inazunguka ndani ya jamii yao kwa muda mrefu kabla ya kutoka nje.
There is internal money circulation before going outside.
Hii inafanana na kanuni ya Wayahudi,
This is like the Jews,
Jewish business model,
the Jewish business model, where
ambapo dola moja huzunguka ndani ya jamii mara 10 zaidi ya jamii nyingine.
the currency is flowing within community without going outside the other community.
Ndio maana Wachaga wengi popote walipo wanafanikiwa,
That's where you'll find the Chaga people are too successful everywhere.
wakijua mtu fulani ana biashara fulani,
If they know someone has a business,
kabla ya kwenda popote lazima wakaulize kwake kwanza.
before going anywhere, they first will go and ask for guidance.
Jambo la nne,
And the fourth thing,
Disemba kama ripoti ya mwaka.
December as annual report.
Kwa jamii nyingine, Disemba ni sikukuu ya kula kuku,
In other communities, December is going there to have fun and have meals.
lakini kwa Wachaga Disemba ni board meeting.
But for the Chaga people, it's like annual general meeting.
Board meeting ya ukoo.
The clan general meeting, annual general meeting.
Jambo hili linakuwa shinikizo kwa kijana
This makes them as the anchor to the young ones.
anaporudi Disemba.
If they return back home in December,
Spartan mwenzake anamuuliza,
the fellow Spartan asks them, "What have you done this year?"
mwaka huu umefanya nini? Hii ya kuwajibika kwa wazee na ndugu inamfanya asibweteke popote anapokuwepo,
And this makes them to be hardworking anywhere they are,
kwa kuwa ataulizwa umefanya nini,
because there will be questions on their results.
na hii inamsababisha kujiandaa kuwa Disemba ijayo lazima arudi na ripoti ya ushindi.
And this will make them to prepare from the next December that they must come with the prosperous report.
Na hii ndiyo siri ya kutokata tamaa
And this is what makes them not to lose hope.
walionayo Wachaga.
That is from the Chaga people.
Aibu ya kushindwa mbele ya ukoo ni mbaya kuliko kifo.
The shame of failure against the clan is like death.
Ndio maana asipofanikiwa yuko radhi asirudi nyumbani,
That's why if they are unsuccessful, they might not even return home.
anaogopa aibu.
They fear shame.
Kwa hiyo umoja wa Wachaga si wa bahati mbaya,
So the unit of the Chaga people is not by chance.
umejengwa juu ya hofu ya kupoteza urithi.
It's been made by that thing of losing their inheritance.
Kihamba kinawalazimu kuwa wamoja,
This land makes them to be united.
na umoja wao unawafanya kuwa na nguvu,
And the unification makes them to have power.
nguvu ya kutawala masoko,
The power to rule over the markets,
nguvu ya kutawala maeneo,
to rule over the properties and lands.
na mambo yote wanayafanya kwa pamoja,
And they do everything in unit.
kwa sababu wanashirikisha mafanikio ili kulinda asili yao.
They connect their success for them to restore and hold their economy.
Kwa hiyo kiini cha kile kinachoonekana kama mgongano wa kiimani,
So the core of what we say is the spiritual interferences,
lakini kiuhalisia ni upatanifu wa kimkakati.
but in reality, it's that togetherness.
Wachaga wamefanikiwa kutenganisha dini kama taasisi na mila kama sheria ya asili,
They are successful because they see this like a special, special institution,
huku wakitumia vyote viwili kama injili ya maendeleo,
while taking this as a gospel of prosperity.
ingawa kibibilia inakatazwa.
But in the Bible, it's not right.
Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
So may you stay blessed.
Tunapokuwa tumefika episodi hii,
As we wind up this episode,
endelea kutufuatilia katika episodi nyingine.
keep following us in the next episode.
Baki umebarikiwa sana.
Remain blessed and keep knowing that the Lord has good plans for you.
Baki ukijua ya kwamba Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana mpango na wewe.
That the Lord has good plans for you.
Kwa hiyo katika sehemu ya pili tumeona nidhamu inayotengenezwa kwa Spartan,
So in the next second part, we have seen how this discipline made by these economic Spartans, because they have learned,
kwa sababu wamefundishwa sawasawa na kwenye Biblia sura ya 8 mstari wa 18
as according to the Bible,
inasema, utamkumbuka Bwana Mungu wako,
that means you remember your Lord God, because it's the one who gives you power to attain wealth.
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo nidhamu yako ya chuma
So your discipline, your iron discipline,
isiishie kwenye kuzuia fedha pekee,
should not just hold the economy,
bali ihamie kwenye kuzuia dhambi pia.
but should also conquer sin.
Usiwe Spartan wa mali huku ukiwa mtumwa wa tamaa.
Don't mean economic Spartan while you're deceived by your own false desires.
Kumbuka, kumpata Mungu na kukosa ulimwengu ni faidi,
Remember, having the world and losing God is nothing.
lakini kupata ulimwengu na kupoteza roho yako ni hasara ya milele.
But having everything in the world and losing God is like death.
Dhambi na ufisadi na udanganyifu,
Corruption and sin and everything, and wealthy and which is restored forever, is just from God Himself.
utajiri na haki ya kudumu vinapatikana kwa Mungu pekee. Mungu akubariki popote ulipo, baki umebarikiwa.
May the Lord bless you. Wherever you are, remain blessed.
Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
And the end of this session is the start of another session.
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Keep subscribing, comment, and share our channel.
Baki umebarikiwa katika jina la Yesu.
Remain blessed. In Jesus' name, amen.
Amen.